Majina naitwa Oscar Kiplagat. Ningependa kuanza na mambo ambayo imefanyika katika hii nchi leo. Mnaangalia serikali imehost maombi ya zaidi ya milioni 50, maombi peke yake, kuomba. Na hiyo maombi ndio maombi ambayo rais alichukua nafasi eti kuomba Suluhu msamaha. Sisi wa Kenya hatujasamea Suluhu. Suluhu alitukosea. Suluhu aliabduct one of our youth. Na sisi vijana wa Kenya tumekasirika. Mr. Speaker, hata tulikuwa tunataka kurudisha hao watu wote ambao wanauza socks Gikomba, ndio economy ya Tanzania ianguke. Kwa sababu economy ya Tanzania inashikiliwa na wale wafanyibiashara kutoka Tanzania ambao wako Gikomba. Lakini kwa sababu si ni wazuri tumewasamea. Lakini ni sisi vijana wenyewe bado tuko na maneno na Suluhu. Nikirudi kwa mambo ya siasa ya hii nchi, nyinyi wa Kenya mnaangalia wenyewe, hata UN imetaja Kenya among the countries ambayo ina supply weapons to South Sudan kwa militia group. It is very shameful for our president to be involved in such activities. It is very bad. And kindly Sudan, sisi hiyo maneno muulize rais, UN, US and other agencies. Talk to president of this republic as individual. Don't include us Kenyans. Sisi wa Kenya, sisi tunapenda amani sana. Nikirudi kwa hii siasa ya Wamunyoro, naona watu wengi wanachemuka sana. Mnachemuka Wamunyoro akisema one term. Mnachemuka mpaka nasikia wengine wametumwa kuja kukataza watu waseme one term. Lakini ground inasema one term. Sijasema harambee, nimesema tu vile ground inasema.
Hiyo matamshi tulitoa.
No, no.
Ah. Bro.
Nimesema vile ground inasema.
Ah, tulitema hiyo matamshi tafadhali.
Sijasema, mimi sijasema harambee one term. Nimesema tu ground inasema one term.
Lakini usiseme usinini watu.
Mimi sina maneno.
Kwa heshima na taadhima.
Bunge la Mwananchi.
Yeah, tafadhali. Let us not take side.
What is wrong with you?
Ah.
What is wrong? Speaker wako hapa.
Usitake side.
Sija take side.
Tafadhali.
Who are you?
Sikiza, tunamaanisha hivi.
Who are you? Bunge power. Bunge power. Kila hapa tumekuja kutoa opinion, si ndio? Na mimi nikisema kwamba ground inasema one term, ni mimi na wa inform. Mimi ndio nasikiza ground. Wewe ndio unasikiza ground. Ground inasema one term. So kwa hivyo hii one term inasemekana ikiwa rais hafanyi kazi anaenda one term. Ikiwa tulia, tulia, tulia.
Time imeisha.
Tulia.
Ah, harambee hapana.
Tulia. Tulia. Ikiwa mbunge wako, mimi sijui mbunge wako, mimi mbunge wangu ni mbunge wa rais. Anaitwa Janet Sitienei, anatoka pale Turbo. Ikiwa hafanyi kazi na sisi tumeona ameenda miaka 10, lakini tunampeleka nyumbani, tunataka kiongozi mzuri aanze one term sasa. So hii one term, Mr. Speaker, si ya rais peke yake. Rais asistuke. Watu wa rais tulieni. Unajua hii watu ya Raila Amolo Odinga ndio wanachemuka sana kwa sababu hao ndio wameshikilia rais. Lakini sisi wenye tulipigia rais kura, watu kutoka Rift Valley, watu kutoka Mlima Kenya, tunasema one term. Harambee!
Ah. Oscar, Oscar hapana.
Speaker, no, don't, no.
Oscar hapana, Oscar hapana.
No, Speaker.
Haya, toa yeye sasa. Time yako ingia, ingia, ingia.
Okay, fine. Natoka tu pole pole. Bunge la Mwananchi.
Ah. Oscar, Oscar.
Oya, oya,
Sawa. Haya, order, order, order. 2 minutes, 2 minutes.
sasa unajua sisi ni wale wenye tunachukia hii serikali na roho. Yaani tunachukia hii serikali roho, damu na mwili, kila nguo. Kitu yenye iko hii serikali haiko uhai. Uitetee ufanye nini? Uipeleke kanisa sijui wapi penye ilianzishwa.
Ati saa hii watoto wa exam, watoto kwa hawawezi kalia exam na budget ya only 5B. But 5B inatumika kurenovate museum hapa Bomas. Inatumika kurenovate Bomas, ya kurenovate Bomas iko, but ya watoto kalia exam haiko. Unaona? So at the end of the day, mention Matiang'i, you will see performance. Digital migration, Digital economy, hizi vitu zote ni Matiang'i. Digital migration ni Matiang'i alileta. Hii yote yenye mnaona hapa ni Matiang'i. Angalia education, saa hii mna admire kwamba mabasi za shule zimepangwa yellow. Saa hii mlikuwa mna admire you back then ati mtoto anaweza kalia exam na regardless of the school. Sawa sawa. So at the end of the day, Matiang'i is the best performer. So please, sifu mtu na uweke kazi yake. The reason why I'm supporting Matiang'i, in this country we only have three patriots. Ever since 1963, hii nchi imekuwa na three patriots. Three wenye wamefanyia wananchi kazi bila uoga. Number one was Michuki. Number two was Kibaki. Number three is the current existing one, Fred Okengo Matiang'i. For 10 good years. Na mimi siongeangi bure. For 10 good years. 10 good years. Hakuna mwanasiasa mwenye ana match performance ya Matiang'i. Ndakupatia good example. Kweli ndakwambia. You see, at the end of the day, I've told you a simple thing. Every politician has interest. Sawa sawa. Niambie Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, what value offer for Raila? I will exempt. Sababu demokrasia yenye tunaongelea saa hii, he fought. But economically 2027, Raila is not the right equation for economical breakthrough. He's not the right equation. That one will be clear about it. William Ruto will not be the right economical equation for economical breakthrough. Sababu he has been given a chance for 2 good years. I can tell you as a fact. I agree kidogo na Gachagua when it comes to disagree with the government. But 2027, I will not vote for Gachagua in his vice. Tunamtumia Gachagua kama puppet ya kupoint out makosa ya serikali. But it does not mean hatujui makosa ya Gachagua ati pia yeye ana makosa. He was there for 2 good years as a deputy president. What value did he bring in this country? Ati sahi anajiita man of integrity. Ati sahi Gachagua anajiita man of integrity. My friend, I will only agree with him when he disagrees and points out the real issues in the government. But when it comes at yeye asimame pale at 2027 Gachagua tosha, hiyo ni ndoto. Mimi sitaenda pale ati kama Mluya, ati na mobilize Waluya wangu tuende tupigie Gachagua. Hiyo ni ndoto. Hiyo ni ndoto pakubwa. But we will all agree when he criticizes the government on the truth. And that's why I say also pia mimi nina interest yangu kwa siasa. And I know my presidential candidate. My presidential candidate cannot be a person who has been given a chance as a deputy president na akakosa kuperformia wa Kenya. That will not happen. For 2 good years he was the deputy president. He's the same guy wakati sufuria ilikuwa inafaa inawekwa pale kwa kichwa. Si alikuwa anasema economy iko sawa? So that's where I totally disagree with Gachagua. But akipoint out makosa tuko na yeye. Ikifika pale kwa ballot, Gachagua akae kando. Akae atusaidie kupiga serikali juu yeye ni Mkenya, lakini ikifika kwa ballot Gachagua kando. Thank you. Umetaja Ruto lakini Ruto sina na siko na yeye. Siko na Ruto, my friend. Siko na Ruto. Aya, nirudi kwa Kalonzo. Huyo Kalonzo alikuwa vice president, si ndio? Kalonzo alikuwa vice president for 5 years. Alifanya nini? Please don't lead me on usiekol. Usiekol utaongea. Hagai ameongea hapa vizuri, listen to the advice. For 5 good years Kalonzo alikuwa vice president. Ali add value gani kwa hii nchi? Sawa sawa. So we are looking at performance. 2027 is purely performance. Kama wewe hukuperform, criticize serikali lakini kwa ballot usiweke sura yako. Criticize serikali lakini kwa ballot hatutaki sura yako. Kwa serikali tukitengeleza, we don't want you anywhere in the executive. But kwa parliament ka Gachagua if atachukua the majority pale MPs kwa parliament, we don't have an issue. But Gachagua should not appear anywhere in the executive.
Up to now we are saying now Ruto one term, and I agree Ruto is the only first president in Kenya to be and will serve for only one term. Na akienda akiendaga. So hiyo tushakubaliana na tumeiweka stamp. But again, solution yetu ya kuspearhead hii serikali na vision yetu ya kuspearhead education, kuspearhead health, kuspearhead housing, kuspearhead insecurity huko in Baringo and parts of northeastern, how will we come to that solution? Na ndio maana tunasema hapa, and I agree with my counterpart friend here, Joakim, he is suggesting like not Matiang'i, not necessarily Gachagua na sio Uhuru. Because Uhuru at the end of the day akuletea man ya kuchagulia hapo. The law protects him as a former president.
Ashakula vitu zote za anakula zinaitangwa the premium, zinaitangwa aje zile advance wanapeangwa akisha retire. Yeye ana haja gani kufeel ya kwamba wewe uko unapitia shida? Na wenye wote walikuwa pale Mukuru Njenga wakapewa hizo nyumba Ruto alipeana, ni hakika gani ilikuwa pale hizo nyumba ni zenu ama ni zao? Ndio sasa tukae in solution, tuseme the problem of housing, tukuwe na therapy kidogo, maana hatuwezi hamishwa tena kutoka now from slums to again to affordable housing. Sikatai, juu pia hata wakihamishwa Wakenya ni sisi wale wale, tutaanza kuwa malandlord wengine na sio mbaya, but again tutajitoa aje, tutajitosa aje kwa hii shida? So for us Kenyans, I want us to reason as black Africans when it comes to our problems. Na hii ndio shida naiweka into one na in commonize the same problem that is in Tanzania. And that's why I don't want people coming here wakianza kuhukumu wale maactivist walienda Tanzania to support our brothers there to be in solidarity with them. Sababu wale wa TZ wanapitia shida. Tundu Lissu akilia the reforms about electoral reforms. And yet Tanzania is a unitary government. Those are the problems that are there, the problems that are here in Kenya, the same in Uganda. Please. So we must reason as black Africans if we want a better Kenya, if we want a better Tanzania. And that's why I want to tell my Tanzanian friends, we are with you. We are not your enemies. We are the same. We are black as you are. The same problem that you're experiencing, the same problem that is here. Na nirudi hapa Kenya. Now that Gachagua ali-inaugurate hiyo chama yake ya DCP, I want to speak to Kikuyus and I want to tell the Kikuyus the reality. We must be very solid here. Tusitupwe kwa shimo tukiona ni shimo tunarushwa. This is the same man who had graft corruption case before pale kotini ya 200 million, alafu sasa ndio mnasahau ati is now clean. Let us use Gachagua as the only chance so that tunaweza jua hii loophole ya serikali mahali ipo, lakini asituelekeze mahali tunaenda. First of all, let us reason, and especially to the young people, because the young are the only liberators who are left. Because this shida tumekuwa tukilia hapa then and then. Moi, tukasema Moi must go, tukasema Kibaki must go, tukalia Uhuru must go, sasa mnalia Ruto must go. Hata huyo Matiang'i saa hii mtasema Matiang'i must go, and I'm assuring you that. So as I wind up, I want to tell you Kenyans that solution ya 2027, kama hatutaangalia constitutional reforms pia hapa Kenya, tupunguze burden ambayo hii constitution, ambayo hii devolution tumekuwa tukiambiwa for so long. Wametuambia ni democracy, lakini ni democracy in quotes. Tusipoiangalia, therefore hakuna mahali tutaenda. Tukumbuke akina Ekuru Aukot mahali walianza, punguza mzigo, tupunguze mzigo. Maana we are vision leaders and we are telling the reality and the way it is. As for 2027, kama hakuna such kind of reforms, I'm telling you, kila siku hapa tutakuwa tunaletewa topics, topics here and then topics here and then na propaganda za kupiga, cause that's how hivyo ndio mnafurahisha Ruto, and that's how you keep these shenanigans at the looming tower so busy for you, wakuplanie wawafunge macho, but the most important agenda wao ndio wanaicook na wao ndio wanaijua.
Sisi tutajitetea hivyo hivyo, tutaendelea kuhack hao majamaa na kujiemploy na kujilipa mshahara hapa hapa Kenya. Kama hawezi ongelea hiyo kama wata solve hiyo issue diplomatically, sisi tutaiface hivyo, kwa sababu ni diplomacy inatakikana. Rais wa Kenya hawezi kuwa badala atetea wananchi wake sita, yeye anatetea Watanzania. Anatusaidia vipi? Sasa kitu kingine ya pili nataka kuongelea hapa hivi, watu wamekuwa na tusugarcoat, kila mtu atengeneze mali kwake. Saa hizi wanakimbiza Natembeya because kuna wale wakora wanaona ati Natembeya anaunganisha watu wa Western. Na hao mabapari ndio hao majamaa Wanatembea tembea huku chini chini, lakini hao wenyewe ndio wanataka wapate shares, mababa wa kambo. Tunawajua. Wacha kila mtu Rigathi saa hizo namkimbiza because ana consolidate na muita mkabila. Si ukabila. Hata sisi man James wenye hatuna kingpin, itabidi tutoke huko kwa misitu tutafute kingpin ndio tuweze kujitetea kwa hii serikali. Hii ni siasa. Sasa hii mambo ya siasa si mtu aanze kutuambia ni mkabila. Hakuna nani si mkabila hapa hivi. Kila mtu anaongea kikwao. Sasa mtu anaanza kutupanga panga hapa ati now because this guy is consolidating his region ni mkabila. Imagine parliament ina adjourn issues, very important issues. Ati ina adjourn issues kudiscuss Rigathi Gachagua. Walishamu impeach. What are they doing? Oh, the whole parliament discussing Rigathi Gachagua. Na kuna wanafunzi tunajua watakosa kufanya mtihani. Some comrades are being deferred because of the funding model. Na hapo hapo wametuwekea ati they are discussing the person who they impeached and they are proud saying they impeached him. Mimi naambia Rigathi Gachagua ashikilie hapo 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 hapo, hata kama atakuwa na watu tano, lakini kwake ameconsolidate. Raila consolidate wa kila region ikuwe na kingpin yake, wapatane hapo kwa meza wagawe Kenya venye wamezoea kugawa, si ndio? Hiyo ndio kazi yao. Kazi ni kujifanya oh, ama Pan-Africanist ama nini. Ikifika pale kugawa shares, unaona kila mtu anachukua kwao anaweka. Kenya tuliuzia ukabila na tukanunua. Sasa naye nani anataka kusema ati Kenya kuna ukabila? Wacha tuongee ukweli, Kenya kuna ukabila, kila mtu atengeneze kwao.
Calm down, calm down, calm down.
Kila mtu atengeneze kwao. Sasa Kenya kama Tanzania waliua ukabila, that's why they are the way they are. Waliua ukabila. Umesikia? Lakini hapa hawa majamaa kila mara ikifika ni election period ndio unasikia ukabila. Ndio wanaamusha ukabila, ndio wanaamusha ukabila. Sisi hatujui ukabila, wenye wanajua ukabila ni hao politicians. Hao majamaa ndio wa kabila. Sasa wanakuja kutuuzia hapa ati sisi ni wa kabila. They are the chief tribalist. Waachane na Gachagua na Natembeya, kila mtu aunde kwao.
Mpaka hapo tumefika, tumeelewa kwamba Gen Z wanataka change na ndio walio wengi. Hawa wenyewe ni milioni 8 wenyewe wale ambaye walikuwa wameregister kura ni milioni 8 ambayo wakupiga kura, na sasa hivi wako ready kwenda kuweka mambo yao kulingana na vile ambayo inaenda. Malizia bwana. Nilikuwa nilisema nitaongea only 2 minutes, ndio sababu naongea kwa haraka haraka. Mimi nataka kuambia neno moja. Mpaka hapo tumefika, nimeangalia na macho yangu yote mawili, na ukisikia mamba ametoka kwa mto na amekuambia kwamba ya kwanza uelewe kwamba kiboko ni mgonjwa, ya pili kwa hii mto hakuna samaki, hauwezi kataa kwa sababu yeye anakaa kwa maji na wewe ukai kwa maji. Wakati ile Gachagua alitoka, alituelezea kwamba pale ni takataka iko na tuwezi kataa kwa sababu hatujui kuingia huko. Haya, yeye ndiye alikuwa huko. Katika hiyo grupu ambayo tumekaa, nimeangalia grupu yote nikaelewa ni nani ambaye anastahili kufanya nini. Mimi nakuja direct. Tuko na Kalonzo. Saa hii nikiwapatia time, nikwambia ndugu yangu Kalonzo, muangalieni amefanya nini. Mtang'ang'ana, mtakumbuka jela. That 5 years down the line utakumbuka jela ndogo hii ya kufunga walevi. Ile iko hapo Kithimani. Is my brother na mimi sina ubaya naye. Ukiangalia Raila amekaa almost 20 years akiwa Kibera pale. Hata choo watu wanakunia karatasi. Ukaona hii ni ujinga hii. Angalia watu wengine, hiyo ni hapo ni ukweli. Sasa ile kitu ambayo nikiona Kenya nao inataka kitu na mtu anaitwa bulldozer. Bulldozer ule ambaye katika watu wale ambaye nimekuona ambaye anaitwa Matiang'i. Na kama uko na akili timamu, mulika hapo na macho yote mawili. Nimeangalia na macho yangu mawili. Nikaona the only president ambaye anaweza kuwa better na hata change in this country ni Matiang'i. Na nikimaliza bwana Speaker, nataka uniambie hivi. Wewe umetoka Nyanza. Wewe ndugu yangu. Kama tabia mnakuanga namna hiyo, huko Nyanza kuna kaanga aje? Mungu awabariki.
Kwa sababu what we are saying is this. Unapata mwanafunzi amefanya kazi yake vizuri, Amefanya exam, amefanya CAT, lakini siku ya kugraduate jina yake haiko kwa list. Jina yake haiko kwa list. Na ma university mingi zimekuwa zikifanya hivyo. Last year we saw a scenario in the University of Nairobi. Watu wa kule Kabete, ilifika siku ya kugraduate, watu wanaangalia kwa list ya wako. So pia na wao, mi naambia wale wanafunzi wa UoN ambao au kugraduate last year kwa sababu majina zao haikuwa kwa list, pia nao waende kotini wapewe pesa. Hakuna vile ma universities zinafanya ukarabati wanafunzi wasigraduate, kwa sababu what we are saying is this: mwanafunzi anang'ang'ana kusoma, mzazi anang'ang'ana kusomesha mtoto, lakini lecturer ana promote girlfriend wake, anawekea first class. Ule mtu ameng'ang'ana kusoma anamwekea missing marks na amefanya kila kitu. So congratulations to that lawyer. You are our hero. You have spoken on behalf of many comrades who have suffered in the hands of universities, in the hands of lecturers. Kwa sababu hata watu wengi hapa, kuna wengine hao kugraduate kwa sababu ya hao malecturer. Unafanya kazi yako vizuri, mwisho una marks wa portal. How? So mwanafunzi yeyote kama unajua unafaa kugraduate na huku graduate, enda kotini ulipwe. Enda ulipwe. Kimani ule mwanafunzi wa Kenyatta University ako na 850,000 yake sahi. Hata wewe kama unajua uko na kila kitu, uko na missing marks na malecturer wakafanya ukora, pia na wewe enda kotini. We have our hero Lawrence. Nikiachana na hiyo maneno, all our politicians, and including some of us here, are pundits. All our politicians are pundits. Because what we are saying is this: they are pundits. We have four types of people. Let me give my reason. What we are saying is this: we have four types of people. Number one group of people are intelligent people. Number two group of people are stupid people. Number three group of people are people whom we are calling them useless people. And number four, we have a group called pundits. Nick, kidogo tu. Kidogo tu. Hata hujanielewa nasema ni bro, so learn to listen. A wise person listens, a stupid person jumps at every word. So what we are saying is this: a bandit is anybody who causes losses to others, who causes losses to others and gains himself. That is a bandit. Yaani anakosa hasara kwa watu wengine, lakini yeye mwenyewe anafanya nini? Ana gain. A useless person. Nataka niwaambie ndo ujue uko group gani ya watu. A useless person ni ule mtu anajiletea hasara lakini anapea mtu mwingine faida. That is a useless person. And what I can say, most Christians are useless people. Kwa sababu unapata Christian anapelekea pastor ile ng'ombe moja ako nayo na yeye anaishi akilala njaa. That is a very useless person. A stupid person ni ule mtu anajiletea hasara na analetea wengine hasara. Alafu most of our politicians are pundits, but there is a group of politicians who are stupid. Kwa sababu tunasema hivi, how can you incite Kenyans? Wewe unataka kujiletea hasara na kuletea wengine hasara. Why are you inciting Kenyans? That is why we are saying hii maneno ikitokea 2027 ni nani ataenda hasara? Si ni yeye na watu wengine? So those group of people are stupid people.